Sasa moja kati ya kitu ambacho kiko very interesting ni kwamba katika kundi hili kuna jinsia ya kike. Moja kati ya kitu kigumu kabisa kukipata katika tamaduni nyingi za Kitanzania na Kiafrika pia, hususan Kimasai. Hawa ni wanawake ambao wao wamefanikiwa kuweza kufika katika elimu ya chuo kikuu. Wamefanikiwa vipi? Mambo, unaitwa nani?
Poa. Twainoti Yohana Molel.
Hapa Sauti unasoma kozi gani?
Utalii.
Mbona wote mnasoma utalii? Kwa nini? Kwa sababu mmetoka polini au?
Kwa sababu we are the source of utalii pia.
Okay. Hebu niambie kidogo inspiration yako mpaka umechagua kuja kusoma utalii ilikuwa nini?
Ni kitu ambayo nilikuwa nakipenda. Alafu pia sisi kama Wamasai tulikuwa the source of utalii mpaka sasa hivi na tunaingiza kipato kikubwa kwenye jamii yetu.
Okay.
Ndio.
How proud you are kuwa mwanamke kutoka jamii ya Kimasai na unasoma kozi ya tourism?
I'm very proud of being a Maasai girls ambaye anasoma. Very proud. Kwangu ilikuwa rahisi kwa sababu jamii ambayo nimetoka, ndugu zangu wameelimika, kwa hiyo haikuwa changamoto, lakini majirani hawakupata elimu baadhi of them. Kwa hiyo kuna jirani walikuwa wanasema kupata elimu kwa mwanamke hawatafaidi familia yao, bali wataenda kufaidi kwa wanaume wao.
Okay.
Kwa that was a challenge.
Okay. Okay, inawezekana kwenye familia yako ilikuwa rahisi, lakini kuna mifano labda ya rafiki zako wa kike au majirani ambao walikuwa na ndoto kama wewe au walitamani kufika kama ulipofika, lakini ndoto zao zilizimwa labda na familia zao. Mfano kama huo upo?
Upo sana.
Ni watu wangapi ambao unaweza ukawakumbuka kwa haraka haraka kwamba walikuwa ni rafiki zangu, lakini tungekuwa nao hapa, lakini kulingana na jamii na nini wapo tu kule nyumbani?
Wapo wengi. Kuna ambao tumesoma nao mpaka la saba ikafika, imetosha, huwezi kusoma tena. Yeah, wakaenda kwa mume. Tena walikuwa wanachaguliwa mume. Unaambiwa huyu ndo mume wako. Either ni old au ni la sana sana old. Unaambiwa ndo mume wako, nenda naye. Kwa mume unaanza kuchunga, hapo unakuwa mkubwa, mpaka unakuwa mama.
Na huwezi kupinga hiyo.
Huwezi kupinga.
Kwako wewe, kwa mfano ukifanikiwa uka achieve malengo yako kwenye elimu yako, nini utaenda kukibadilisha ili kuokoa watoto wa kike kutoka jamii ya Kimasai?
Kwa sasa wamepata elimu, lakini natamani kuwaelimisha zaidi. Kuna interior areas hawajapata elimu mpaka sasa hivi. Yeah.
Salama.
Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Ndini Lialo Ketuta.
Okay.
Nasoma chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Nasoma degree ya utalii.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni kitu gani ambacho watu wengi hatukifahamu kuhusu watoto wa kike ama wasichana wa Kimasai?
Kwanza kabisa zamani walikuwa mtoto wa Kimasai akikuwa akifika miaka 15 hivi anaolewa kabisa, anaenda kwa mume kukaa kufanya majukumu yote ya kifamilia kama mama. Lakini ilivyofika miaka mbele kidogo walikuja kuelimika, ikawa akikua kidogo anaweza akafika hadi la saba, akimaliza la saba hapo hapo pia anapeanwa. Lakini mbele kidogo hivi ndo walikuja sasa kuelimika mpaka anaruhusu kufika katika level hii ya elimu.
Kikwazo gani ambacho unakikumbuka kwenye safari yako ya elimu?
Kikwazo ni kwamba wazazi walikuwa wananiruhusu, wazazi wangu mimi walikuwa wananiruhusu kusoma, lakini wale ndugu zake, mfano baba mdogo, mama mdogo nini, wote walikuwa wanasema kwamba haina haja ya mtoto wa kike kwenda shule. Kwa hiyo ilikuwa kikwazo, lakini namshukuru Mungu nimekumbana nazo.
Okay. Unafikiri hii nafasi ambayo wazazi wako walikupatia imekusaidiaje wewe?
Imenisaidia sana maana mpaka kufika level hii sio rahisi kweli, lakini kwa sababu ya support yao nimefika hapa.
Malengo yako ni nini?
Malengo yangu ni kubadilisha jamii yangu kiujumla.
Okay.
Hiyo.
Kwenye engo gani yani?
Kwenye mfano hiyo engo ya kwamba mtoto wa kike is not a must for her kusoma. Kwa hiyo nikifanikiwa kumaliza elimu yangu na nitabadilisha hayo katika jamii yangu.
Wewe kuchaguliwa mchumba?
Hapana, nitajichagulia mwenyewe.
Yes bana, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lenoi Saruni, natokea chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa nini umechagua kusoma tourism?
Tourism ilikuwa ni passion yangu. Ukiachana na kwamba at first nilikuwa napenda sana nisome niwe soja, lakini baadaye nikaja kubadilisha nikawa sasa napenda kusoma mambo ya utalii.
Mimi najua umekuja huku umejichanganya na watu tofauti tofauti. Kitu gani ambacho mkigundua wanawake wa Kimasai Kipo kwa watu wengine lakini amini kwamba watu wengine wanacho, lakini kwa wanawake wa Kimasai hakipo kabisa. Ni utofauti wa wanawake wengine na wanawake wa Kimasai ambao sisi labda hatuwezi kujua kwa nje nje tu.
Kwa wanawake wa Kimasai ni watu ambao first yani wapo committed sana na maisha. Yaani watu ambao ni wanajua maisha in deep. Kwa hiyo ikitokea labda ukampata mdada wa Kimasai ukamuoa, ni kama baraka.
Hujachaguliwa mchumba kwa nini?
Mimi sikuchaguliwa mchumba kwa sababu ni mtu ambaye cha kwanza mimi mwenyewe nilijitoa kwamba naipenda shule na nitasoma, nitajitahidi. Kwa hiyo baada ya wazazi wangu kuona hivyo, wakaamua kunisupport, wakaniambia basi tumekuchagulia, soma, utakapomaliza utaendelea na maisha yako.
Swali moja la kizushi, kuna bibi moja aliulizwa kwamba kwa nini siku hizi ndoa hazidumu. Akasema kwamba zamani walikuwa wanachaguliwa wachumba, ilirahisisha wao kuweza kudumu kwenye ndoa. Vijana sasa hizi tunajichagulia tu kwamba anayemtaka mimi ndo naenda naye, tunajikuta tunafanya vitu kimakosa na inapelekea ndoa nyingi kutokudumu. Kwako imekaa vipi?
Mimi kama Mmasai, hata kama ikitokea leo nikampata mchumba, lazima nimpeleke wazazi wangu. Wao ndo wataniruhusu sasa kwamba mchukue hapa, utaishi naye, utakuwa naye ndoa maisha. Siwezi kwenda kujichukulia mwenyewe nikaenda kuishi naye huko bila wazazi kujua, lazima wajue. Wakishajua sasa tutaenda kufunga ndoa. Na kama binti wa Kimasai aliyekulia kwenye tamaduni na miko yao, lazima nifuate zile sheria za kimila kwamba kwa sheria moja najua kwamba ni ukishaolewa huruhusiwi kurudi kwenu bila wazazi wako kujua au wale wote waliokuwepo siku ya kuolewa kwako bila kuwa na taarifa yoyote. Kwa hiyo lazima tudumu kwenye hiyo ndoa, na ikitokea changamoto labda mmegombana au mmekwazana, lazima wazazi wajue, myasolve, maisha yaendelee, huruhusiwi kuachana kwenye ndoa.
Bana sawa. Cha mwisho ambacho labda unatamani watu waweze sasa labda Wamasai ambao wanatazama video hii ambao wana watoto wao wanawazuia hasa wa kike na nini hawataki wasome, kitu gani ambacho unaweza ukatoa kama ushauri na kwa wadada pia wote wa Kimasai?
Mimi ninachoshauri kwa jamii yangu ya Kimasai, especially wadada, hata pia kwa mama na wao wadogo, ni kuwapeleka tu watoto wao shule, kuwasomesha na kuwapa waweze kuendelea kwa ajili ya maisha ya kawaida, kwa sababu kama unavyojua kwenye jamii zetu za Kiafrika au hata kwa maisha yetu ya Kitanzania, sana sana wadada wengi ndio wanaokumbukaga sana nyumbani kuliko wakaka. Kwa hiyo ukimsomesha mtoto wa kike lazima aikumbuke familia yake, lazima atakumbuka historia yake pamoja na maisha yaliyotokea. Kwa hiyo nashauri wapeleke watoto wa kike shule waweze kusoma, waje kuwa msaada kwenye jamii baadaye.